Kwa majina anaitwa Fares Mbuga, ni afisa usafirishaji kwa maana ya bodaboda. Kijiwe changu kipo hapa kivukoni hapo, ukivuka daraja. Kwa kweli tumshukuru Mungu kwa yote, kwa sababu ni muda kidogo hatujategemea kwamba na sisi tutaweza tukapata huduma kama hii ya daraja. Tumeteseka kwa siku nyingi sana. Ukiangalia mwanzoni maji yalikuwa yakitwama hapa, njia ilikuwa kweli haipitiki, watu tulikuwa tunahangaika, bodaboda hazipitiki, muda mwingine shughuli zinasimama kwa sababu ya njia haipitiki. Lakini tukiangalia kwa sasa tunashukuru uongozi wote, kuanzia uongozi wa chini. Tunamshukuru mama yetu Samia, kwa kweli ametukumbuka. Hatukutegemea kuwa na daraja kama hili, kwa sababu hata tukiangalia, yani kipindi daraja linaanza kujengwa tulikuwa hatuelewi kwamba hili ni daraja au ni nini, lakini mpaka sasa tumeweza kuamini kwamba ni daraja hili litakuwa ni imara na itatusaidia kwa shughuli zetu, sasa sisi mabodaboda na wafanyabiashara wengi, kwa sababu ukiangalia shughuli zote zinafanyikia kutoka kule ng'ambo kuja ng'ambo ya huku upande wa pili. Kwa hiyo tunashukuru uongozi wote, tunashukuru Mama Samia, maana yeye ndio kiongozi mkuu kwa kutuletea daraja, kwa kutujengea daraja. Mungu amuongoze aendelee kuchapa kazi.
Mimi kwa majina naitwa Bezaleli Ernest Lusito, ni mkazi wa hapa Ng'ong'ona. Na ushukuru mradi huu wa daraja, nina uhakika kwamba litakapokamilika basi litatuletea tija, kwa sababu ulikuwepo usumbufu wa mzunguko hata wa kibiashara. Manake hiki ni kiunganishi kati ya Ujasi ng'ambo hii na huku kijijini. Kwa maana hiyo hata usafiri tunaosafiri wa daladala zitapita kwa mzunguko wa kijiji. Kwa maana hiyo tutanufaika na mambo yatakuwa ni mazuri kiukweli. Mimi tu nisiwe na mengi kama mwananchi, manake jicho langu linashuhudia kuona mradi unavyoendelea na ni wa uhakika. Na kwa mfano wa daraja hili la hapa kwetu Ng'ong'ona ni la aina yake, kwa sababu wachache ambao wamebahatika huenda kupata madaraja ya kisasa yenye uwezo wa namna hii. Hivyo nampongeza vile vile hata Mheshimiwa Rais kwa kutupa jicho la kuiona Ng'ong'ona na uhitaji wa daraja la mfano zuri kama hili litakapokamilika. Mungu tu awabariki na watendaji wote ambao wamechangia kwa namna moja ama nyingine mradi huu kuwepo Ng'ong'ona. Hivyo tunashukuru, tunajua tumeokoka kwa namna moja ama nyingine kiuchumi, hata kimfano wa daraja kuwepo kwetu hapa Ng'ong'ona. Nawazungumzia tu katika hali nzuri ni kwamba wamejitahidi, kwa sababu kwa teknolojia ya daraja la mawe, na ndio maana nasema ni daraja la mfano, manake ndo lipo kwetu Ng'ong'ona. Nawazungumzia katika hali nzuri, wametumia elimu yao, ufundi wao mpaka wametengeneza kitu chenye muonekano wa kimataifa naweza kusema.